Mtazamaji wa Mnyasa Media, kamera yetu imemnasa Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye hapa kwenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya kandanda. Kubwa ni miongoni mwa goli la Clatous Chota Chama ambalo limeonekana sasa limekuwa gumzo mara baada ya mwandishi wa habari jana kumuuliza mchezaji Rio akiwa ziarani hapa nchini Tanzania, na yeye kusema goli hilo litakuwa bora kwa msimu wa mwaka 2025 2026, jambo ambalo mashabiki wa Young Africans wamekuwa na hasira kwelikweli kuhusiana na kile ambacho mwandishi alimuuliza. Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi. Inshallah tumeamka Alhamisi azimu, tuko salama na mambo mengine nadhani yanaendelea. Kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, ukishaamka umepata pumzi ndio jambo la kwanza. Masuala mengine yote yanafuata. Kwa sababu kuumwa pia ni sehemu ya ibada kwa mwanadamu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nimeamka salama na nipo kwenye harakati za mtu mweusi kama kawaida. Kwa hiyo umeniwahi asubuhi asubuhi kwa ajili tufanye jambo, haina shida, tutapiga jambo, baada hapo harakati nyingine zitaendelea.
Bwana Rio amelisifia goli la Chama. Semaji Ahmed Ally naye amekoleza. Mashabiki wa Young Africans kwa maana watani zako wamekasirishwa na kitendo cha lile goli kutajwa kwamba ni goli bora la msimu na mchezaji Rio. Nyinyi mashabiki wa Simba mmepokeaje haya malalamiko na hizi lawama ambazo zimeelekezwa kwa mwandishi kuhusiana na ile swali ambalo ameuliza kwa Rio?
Kikubwa mimi niseme tu kwamba Tanzania 90% hatuna mashabiki wa mpira, tuna mashabiki wa vilabu. Sasa kama unakuwa na mashabiki wa vilabu lazima utapata shida sana. Umeona eh? Kwenye jambo lolote lazima utapata shida. Unajua binafsi wao wanapenda kila kitu cha kusifiwa wao. Hawapendi kusifiwa mtu ambaye anafanya vizuri. Hasa kama unakuwa na chuki na choyo pale mtu anapofanya vizuri, kwa nini asisifiwe? Shida iko wapi? Eti kisa kwamba Rio Ferdinand amelisifia goli la Chama. Rio Ferdinand yule ni mchezaji mkubwa barani Ulaya. Sawa, ni beki kitasa, alicheza katika wakati wake kwenye klabu ya Manchester United kwenye ligi pendwa duniani. Naye pia ametoka taifa la Uingereza kule kule. Sio labda ametokea taifa lingine. Sasa tunajua wachezaji wengi wakubwa lakini wametoka mataifa mbalimbali. Lakini ametoka taifa lile lile la Uingereza. Kwa hiyo swala la kuonyeshwa na mtangazaji wa Clouds kuonyeshwa kwamba vipi kuhusu goli la Chama. Kwa hiyo kuna shida gani kulizungumzia? Ndio moja wapo ya yeye kuja Tanzania. Pengine watu hawajui, hakuja kwa ajili ya AFCON tu kama wanavyofikiria. Goli la Chama pia limemwamsha kuja Tanzania. Yaani kama wao walikuwa hawajui, goli la Chama pia limemwamsha kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo hata ukizungumzia sehemu ya utalii, hata ile pia ni sehemu ya utalii, kwa sababu lile goli sasa hivi linazungumzwa. Kwa nini wasiulaumu mtandao wa kidunia CNN? Eti umlaumu Rio Ferdinand au unamlaumu yule dada kumuonyesha goli la Chama? Eti wanasema kwamba Rio Ferdinand amekuja kwa ajili ya goli la Chama basi aondoke. We nani unasema aondoke? Eti mshabiki kawaida eti anasema aondoke kwa utashi wake. Kumbe unataka asifiwe mabwawa yenu? Asifiwe kutia saini kwa kujenga gofu pale au unataka asifie nini? Anasifia vitu vya kimaendeleo ambavyo vinaonekana uwanjani. Yule ni mchezaji, unataka asifie nini? Nyie kuna nini pale? Mtamleta pale Jangwani atakuja kumkabidhi nini pale? Cha maana mtamuonesha gofu lile la kuwekea nafaka ili muoneshe kwamba hapa tunafanyaga maandamano. Ndio kitu cha kumuonyesha yeye. Na Rio Ferdinand hawezi kuzungumzia vitu kama hivyo. Anazungumzia vitu ambavyo vinahusiana na yeye kwa sababu amecheza mpira kwa mafanikio kwenye klabu ya Manchester. Beki kitasa yule. Sio nakaa mnapiga piga kelele kama ndege kwenye miti. Tulieni, kunyweni mtoli. Endeleeni na mambo yenu ya uwanja. Sawa eh? Masuala mengine sio shida zenu. Acheni mambo yaendelee, maisha mengine yaendelee. Nadhani wamemkalia kooni sana yule dada jana. Wamemkalia kooni kweli kweli. Umeona bwana? Hasa kama Ally Kamwe. Ally Kamwe unalalamika nini? Juzi tu umetoka kukubali mwenyewe kwamba Chama ni klasi ya juu. Sasa leo unalalamika nini? Sasa kama wewe mwenyewe ulishakubali awali kwamba Chama ni mchezaji wa kipekee, leo anazungumziwa unalalamika. Au ndo unatafuta story yani ili na wewe trend. Na unajua Ally Kamwe sasa anatafuta kutrend, hamna kitu kingine chochote. Kashaona sasa hivi kashaishiwa mwendo. Sasa hivi anatafuta kwenda mjini ili watu wamzungumzie aende mjini, ndio anachokitaka. Lakini sijaona kitu cha maana kwenye lile tukio, na sijaona sababu ya mtu eti kusimama na kupaza mishipa yake na kusema kwamba kwa nini azungumzie goli la Chama kama goli limezungumziwa kwenye mtandao mkubwa wa kidunia. We nani? Limetoka kwenye magazeti makubwa huko kwenye mabara mbalimbali, wewe nani upinge? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu na vya kipuuzi. Kwa sisi watu wa mpira tunatakiwa tuvipuuze. Saizi akili yetu na mawazo yetu yote tufocus kwenye michezo yetu ambayo tunajua imebaki na sisi kwenda kuwa mabingwa. Sisi msimu huu tunakuwa mabingwa kama Arsenal.
Mnakuwa mabingwa kama?
Kama Arsenal tu.
Sio kama Zamalek.
Hakuna kama Arsenal. Yani tunakuwa mabingwa kama Arsenal tu, kwa sababu Arsenal ana miaka takriban 22, lakini msimu huu ameenda kuwa bingwa tena akiwa nyumbani amelala, anakurupuka, anashangilia Arsenal bingwa. Kwa hiyo Simba msimu huu kama kawaida tutashangilia kama alivyoshangilia Arsenal, hatuna shida.
Ndio kitu kinachosubiri, kwa sababu mimi mwenyewe ndio timu yangu. Na nilishatusema kabisa Arsenal sitoishangilia mpaka nihakikishe mzee Wenger anaondoka. Hiyo ndio ilikuwa nazili yangu ya kwanza. Nazili yangu ya pili, Arsenal ibebe ubingwa. Kwa vile vitu viwili, kimoja kimetimia juzi. Kwa nini na mimi sasa nisiendelee kusherehekea? Kwa hiyo naamini ni furaha yangu imerejea pale Uingereza, lakini pia furaha yangu itarejea hapa Msimbazi kwenye viunga vya Tanzania. Sina shida msimu huu. Kwa hiyo hayo maneno mengine, kebei, ziaka, sisi hizo sio shida zetu. Kama wao wanaona wanateseka, Rio Ferdinand kusifia goli la Chama, basi wahame nchi. Nchi ziko nyingi, sio lazima wabaki hapa Tanzania. Wanaweza kaenda Burundi tu hapo, sio mbali. Umeona bwana? Wanaweza kaenda Kenya, sio mbali hapo. Wanaweza kaenda Uganda au Rwanda, kwa sababu kuna ndugu yetu pia mwanachama mwenzetu kule. Umeona bwana? Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa hiyo wanaweza kaenda kujificha hata kule kwa muda ili watu wachie tabasamu letu liendelee hapa Tanzania.
Ah?
Ya, kwa sababu wanasema oh, kuna mbuga za wanyama hapa sina nini, kwa hiyo kaja hapa sasa kafuata hii, kama kaja kuchagiza Afcon basi hawezi kuzungumzia vitu kama hivi. Hiyo Afcon yenyewe imechagizwa na goli la Chama, na sio huyo tu. Wachezaji wengi watakuja kutoka barani Ulaya. Haaland yenyewe atatua muda wote kutoka sasa. Paul Pogba atatua hapa muda wote. Yaani muda wote atatua kutoka sasa kwa ajili ya goli la Chama. Wachezaji wote kutoka Ulaya watakuja kwa ajili ya goli la Chama. Kwa hiyo watakuja kuchagiza Afcon kwa sababu ya goli la Chama. Kama alikuwa ajui. Kina Cristiano Ronaldo wote watatua hapa muda si mrefu, kina Messi wote watakuja kwa ajili ya goli la Chama. Yaani goli la Chama wote litawaleta hapa. Kwa hiyo watanungunika sana sasa, kama wakikataa hizo shida zote, mwisho wa siku wanaweza kaanguka kwa pressure, wahame kidogo nchi watupishe. Wakajifiche sehemu, watuachie mambo yetu yaendelee. Umeona bwana? Na unamwambia sasa Rio Ferdinand leo atakuwepo Coast Tanga kule kwenda kuiangalia Coast na Simba Sports.
Eh?
Atakuwepo Tanga kule kwenda kumwangalia mchezaji mwenyewe alofunga ile goli. Je, yukoje? Au alibahatisha? Ataenda kumuona leo. Sawa, leo ataenda kumuona.
Kwa maana ya Chama.
Clatous Chota Chama. Kwa hiyo sasa tuone mtasononeka tena au mtakufa. Sipate shida mkiona kwamba mambo yamekuwa mengi, nyinyi hampendezwi na hivyo vitu, mnahama tu. Au kama ukuhama unaona shida, pengine utakapohama kwa sababu mitandao ya kijamii bado utaona, sio shida. Sugua sumu, koroga, kunywa, alafu chimba shimo jifukie mwenyewe ili tukusahau. Kwa sababu kelele sisi tumeshazichoka. Kila siku kelele. Juzi mmenikalia kooni Saleh Jembe. Sawa? Mkisema pia amewakosea. Na mwenyewe wakati kabla hajazungumza ameanza kuagana na nyonga kabisa. Kama namtaja mzee wangu akiwa mbele ya haki. Umeona bwana, kwenye sehemu ya muziki huko na wa dance. Mzee wangu nani? Mzee wangu wa Msondo yule, mzee Ngulumo Mwidini. Anasemaga kabisa kabla hajapanda kwenye stage bwana. Sawa eh? Kabla hajapanda kwenye stage huwa anatoa naziri yake mapema, kwa sababu watu wanapenda kumuita Chongo. Sasa alikuwa hapendi kuitwa Chongo. Kwa hiyo ukimuita Chongo akwambia Chongo baba yako, Chongo mama yako, yeye anaendelea na muziki. Kwa hiyo ukimuita Chongo kwa hiyo umeita wazazi wako, sio yeye. Yeye sio shida zake, anaendelea kufanya show zake za muziki. Kwa hiyo naamini binafsi kama unaona unateseka, unapata shida, basi muda huu hata sementi ipo, chukua sementi, koroga kidogo, kunywa, mbona, alafu mtafute mtu akutikize kama alivyotikiswa doza ile. Ukitikiswa kama alivyotikiswa doza, alafu unaachiwa. Umalize hata hatua tatu chini kuisha. Ili mradi usione hivi vitu vinavyoendelea, kwa sababu Chama bado anaendelea kufanya matukio na tayari tunapigwa simu Simba Sports, wachezaji wote wakubwa. Umeona bwana, kwenye ligi zote pendwa watakuja Tanzania kabla AFCON. Wote watakuja. Sio huyo Rio Ferdinand, watakuja wengi. Umeona bwana? Kwani juzi katoka kuja mchezaji gani hapa? Sasa katoka kuja mchezaji mkubwa juzi tu hapa. Sasa unashangaa nini? Kuona huyu amekuja tena anazungumzia goli la Chama, wakati wewe mwenyewe umezungumzia goli la Chama. Wewe mwenyewe umesema Chama ni klasi ya juu. Sasa leo nini kinachokufanya uendelee kusononeka? Wa focus kwenye vitu alichofuata. Wewe unajua alifuata nini hapa? Alichokifuata ndo hiki. Bwana bwana, amekuja kuchagiza AFCON, lakini AFCON yenyewe inachagizwa na goli la Chama. Wewe unanungunika nini? Tulia. Unanungunika nini?
Kwa hiyo Mnandi Junior, wewe una wajibu wa watani zako Young Africans kwamba wasinungunike.
Waache kelele.
Waache?
Waache kelele. Wa focus na jambo lao la kujenga bwawa hapa. Sawa eh? Waache, washatuambia ujenzi unaanza rasmi leo siku ya ngapi? Leo siku ya ngapi? Kwani ujenzi unachukua muda gani? Kwa sababu kila kitu kishakuwa tayari.
Na kwani hawajaanza kujenga bado?
Wewe umeona nini pale kinaendelea? Wewe umeona umeonyesha picha gani pale? Ujenzi pale, ujenzi uanze ujenzi pale utakuwa aksili pale. Pale kila muda utakuwa na posti kwenye mitandao. Kila baada ya dakika 5 wana post.
Si mzee Magoma amekosoa hili swala bwana. Mzee Magoma amesema
Mzee Magoma sikasimama kwenye mstari miaka yote hii sana nawaambia. Pale uongozi hamna. Kwani mzee Magoma sana sema kila siku? Pale kuna kausha damu. Wala uko wapi?
Mzee Magoma amewaka kweli kweli bwana.
Mzee Magoma kila siku ndio kauli yake. Lazima wake anajua pale hakuna uongozi wa kweli, pale ni maneno tu. Pale kuna kausha damu. Sasa kama kuna kausha damu mzee Magoma asiseme. Mimi nakwambia wamesema uwanja unaanza kujengwa rasmi. Na washafanya vikao pale takriban 4 ndani ya wiki mbili hizi. Je, Tayari tumeshaanza kuona hata bulldozer linachimba pale. Yaani nyuma mwiko pale, hata kama mtu anapita pale na kipanga chake anafeka feka pale zile nyasi, lazima apige picha watupostie. Lakini mpaka leo ushaona pale malori tu yanalala kama kawaida. Pale wanalala paka saa hizi. Kwa hiyo binafsi sisi sio shida zetu. Kwa hiyo nyinyi focus yenu iwe kwenye bwawa lenu, na sisi focus yetu iache iwe kwenye kusherehekea vitu vinavyohusiana na mpira. Sawa eh? Sio kila siku nyinyi mnaanza kelele tu. Oh, fulani katusema, sijui fulani hivi. Haya, huyo Rio Ferdinand kawasema nyinyi. Sikatuguzia goli la Chama. Goli la Chama nyinyi linawahusu. Goli la Chama nyinyi liwahusu, linawahusu Simba. Na linawahusu wenye ligi ya Tanzania. Inaonekana ligi hii yenyewe haiwahusu kwa sababu anapozungumzia goli lile, goli limefungwa kwenye ligi ya Tanzania. Maanake ligi yetu inaendelea kupata thamani, inapanda chati. Wewe unaumia nini sasa? Kama sio ushamba kumbe nini? Kama sio chuki na choyo kumbe nini? Kama unaona wewe unateseka, hii ligi haikufai, unahama. Ligi ziko nyingi tu. Sio lazima ucheze ligi hii ya Tanzania. Unaweza kuhama kwenda kutafuta ligi nyingine kwenda kucheza ili ukazungumziwe kwa mazuri tu wewe tu. Na kati huna mazuri. Nani atakuzungumzia kwa mazuri wakati kila siku unalala bwawani?
Bana, leo mnacheza dhidi ya Coastal Union. Vipi Mnandi JR, Mnandi Junior? Mtatoboa?
Mchezo hautakuwa mwepesi. Mchezo utakuwa mgumu na utakuwa wa kiushindani, lakini sisi tumeshazamilia ubaya msimu huu. Umeona bwana, ile season 2, lakini sasa hivi tayari season 3 imeshaanza. Yaani sasa hizi ni ukatili tu. Yaani sasa hivi pira linapigwa la kiulaya Ulaya tu. Pira la kibingwa bingwa. Unajua mtu akiwa ananukia ubingwa, pira lake linapigwa kibingwa bingwa. Yaani unajua kabisa anaenda kwa bingwa. Ndio Simba Sports. Kitu tunachokifanya sisi. Kwa hiyo najua Coast watakuja kiushindani, watakaza, watapambana, lakini naamini binafsi, watake wasitake, alama tatu wataachiwa wakiwa nyumbani. Kama Mashujaa na ujeuri wake wote na ubishi wake wote, ameachia alama tatu na magoli matatu. Sasa hapo Tanga watatubania sisi. Na bahati nzuri uwanja ule toka umefungiwa, kwa mara nyingine tunarejea first baada, nadhani mechi yetu ya mwisho nadhani tulicheza pale dhidi ya watani zetu kwenye ngao ya jamii kama unakumbuka. Tuliwakupiga kwa mikwaju ya penalty. Ndio tunarejea tena kwa mara nyingine pale. Naamini mapema sana Coastal Union anaachia alama tatu na magoli lukuki. Afu watu wale wanarudi Dar es Salaam, wanarudi kwa kuenjoy na kutamba. Kwa sababu sasa hizi tunacheza mpira kibingwa. Hatuchezi mpira kama tunasubiri kupata nafasi ya pili ya tatu, tunacheza kibingwa bingwa.
Kwa hiyo Mnandi JR unatuhakikishia kwamba leo mtachukua alama tatu mbele ya Coastal Union.
No doubt tunacheza kibingwa na lazima tupate ubingwa. Kinamna yoyote ni ubingwa lazima. Na ubingwa sio mechi ya mwisho. Kama Arsenal wao wenzetu bado mechi moja wametangazwa kwa mabingwa. Sisi bado mechi nne Simba tutatangazwa kwa bingwa.
Na tumtegemee kumwona Chama Clatous akifunga
Nne. Kama kawaida, kama kawaida. Mchezaji anaimbwa siku zote, watu wanalalamika anakosaje kuwafunga. Yaani Chama sasa hizi ndio wanamuongezea confidence. Sasa hivi yani. Yaani kila kilala akiamka, Chama anaongezeka ubora. Kama unavyoona mua unapokuwa shambani. Kila siku kilala ukiamka mua unaongezeka sukari. Si umeelewa?
na kuelewa sana.
Yaani mua kila ukilala ukiamka ule mua unavyokuwa ndio unaongezeka sukari pale shambani. Ndio alivyo Chama sasa hivi, anaendelea kuongezeka ubora siku hadi siku. Kwa hiyo naamini binafsi leo tutarajie kumuona tena Chama akienda kambani. Mechi ya sita mfululizo, mashindano tofauti, Chama anaendelea kwenda kambani. Na leo tena kama kawaida, man of the match. Kama kawaida, mechi iliyopita alikosa man of the match baada ya kocha kumtoa kuona atazimaliza zile tuzo ili awaachie wengine waende kuchukua tuzo, lakini leo namuona tena Clatous Chota Chama, mwamba wa dunia, man of the match.
Kwa hiyo mchezo uliopita akaamua kumtoa.
Mapema sana. Kaamua kumtoa ili wachukue wengine, angebaki yule angechukua yule yule. Unafikiri angechukua nani? Yule yule anaanza kuzisalimia nyavu, angechukua yule yule. Unafikiri angechukua mtu mwingine? Kocha alikuwa mjanja kwamba tuzo atazimaliza msimu huu. Sasa wanaendelea kuteseka, waendelee kuteseka. Sisi sio shida zetu. Sisi tuna focus sasa hizi kuhakikisha tunarudisha makombe yetu tuliyopoteza kabatini. Na uzuri tumeanzia kwenye muungano ambao umetusababisha sisi bara la kule visiwani. Kwa kuwa tunahudumisha mwenge wetu wa uhuru. Tumeenda kuwakanda kule na kombe tumechukua. Na hapa tunahakikisha tutawakanda na kombe tutachukua. Labda kwenye FA inaweza kajigongesha kwa Azamu akakimbia. Sababu hata bodi ya ligi angalia mpango wao waliopanga, mechi ya kwanza ya Simba afu inafuata nyuma mwiko. Kwa nini sitangulie kwao? Afu sisi tumalize. Kama walivyofanya Zanzibar. Zanzibar walitangulia wao, sisi tukamaliza. Lakini hii wamebadilisha kibao. Hii wanatangulia Simba, nyuma mwiko wanamaliza. Maana yake akishagundua matokeo yetu, nyuma mwiko anajigongesha kwa Azamu anakimbia. Hawezi kukubali kwenda na Simba. Sababu sasa hivi hamna jumba leusi wala leupe, lazima uingie vyumbani. Sasa atakubali.
Yeah?
Na yeye bila kuingia jumba leupe au leusi hawezi kucheza. Sababu akienda kwenye lile jumba si unajua mzee wa kujidunga, akajidunge kule ndio acheze na Simba. Na msimu huu sasa tukashaambiwa kujidunga basi, lazima uingie vyumbani uje ucheze na Simba. Sasa naamini watajigonga, watu hawakutani na Simba. Mimi naamini Simba kwenye finali anaweza akacheza na Azam.
Kwenye CRDB.
Ya, na asilimia 75 kwamba tunaweza tukacheza na Azam. Hawa nina mashaka nao, wanaweza wakajigongesha wakakimbia. Pamoja kuna kizee chao kimoja kinajiita si mzee Chembela, si mzee nani, kinasema kwamba kinamhitaji Simba. Sina hakika kama kweli anamhitaji Simba, ila anaongea tu ili ya trend mitandaoni. Sidhani kama kuna mshabiki wa nyuma mwiko anahitaji kucheza na Simba msimu huu tena.
Yaani anaomba tu ziishie mechi hizi hizi tulizocheza zinatosha nne. Hataki tena tucheze mechi nyingine. Hataki. Hizi hizi nne tulizocheza zinatosha msimu huu. Hawataki tena tucheze mechi nyingine. Mimi nataka tucheze tano. Na ikiwezekana hata sita.
Za dabi.
Tucheze hiyo ikimalizika pia tuitishe nini bonanza tucheze. Yaani tukikabidhiwa ubingwa tuitishe bonanza la kusherehekea ubingwa tucheze na wao. Yaani mimi msimu huu nataka nicheze nao hata mara 10. Jinsi ninavyowataka wa jamani, na hasira nao kweli kweli.